Jamaa huyu, hebu tushughulikie mambo ya imani yake, mambo ya imani yake. Ikatungwa sheria kwa hila na ikawekwa muhuri. Kumbe mfalme ajui kama anatafuta yeye Danieli, ya kwamba katika mwezi mmoja mtu yeyote katika ufalme wa Babeli asiombe Mungu. Inaandikwa, Danieli alipojua hiyo kwamba sheria imekwisha kutiwa sahihi, yeye akaendelea kuvunja sheria. Akasema, kwa Mungu mimi niko tayari kufa, niko tayari kwa adhabu ile inatengenezwa. Kwa hiyo akaingia mara tatu kila siku kuomba, madirisha yake yakiwa wazi kuelekea Yerusalemu. Maadui zake wakaona haya, wakapeleka mashtaka kwa mfalme na wakamwambia, yule unayemtukuza unamwinua inua, sasa amekudharau, sasa anaomba Mungu na wewe ulikataa, sasa hakuheshimu. Mfalme akasikitika sana, akajaribu njia yote ya kumwokoa Danieli, ikashindikana. Na mwisho anamwambia mzee, sheria yetu sisi Wamedi na Wajemi haibadilishwi, lazima Danieli atupe katika tundu la simba wenye njaa. Ndilo kwa adhabu hiyo. Sema sawa. Baada ya mzee kujaribu kumwokoa imeshindikana, mfalme Danieli akakamatwa. Danieli akatupwa katika tundu la simba wenye njaa, na wakati anatupwa, kuna maneno pia mfalme alimwambia, alikuwa anamsindikiza kwa huzuni, lakini akimtia moyo. Anajaribu kumtia moyo kwamba Mungu atakuokoa. Hebu tusome ile sura ya mstari wa 10 na mstari ule wa tuanze ule mstari wa 15. Ndipo watu wake wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, mtumishi, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mpagani huyu asiyejua Mungu huyu, lakini leo ndio anahubiri, anatumiwa na Mungu kumtia moyo Danieli katika ile tundu la simba. Mungu wako huyu unayemtumikia miaka yote atakuokoa na tundu la simba. Jameni, tukisoma maneno haya, kwani Danieli alikuwa askofu? Kwani Danieli alikuwa nabii? Kwani Danieli alikuwa mhubiri maarufu? Kwani Danieli alikuwa na cheo chochote cha kikanisa? Danieli alikuwa ni mcha Mungu, anamwamini Mungu wa Israeli, Mungu wa taifa lake, anamwabudu yeye, na huo ndio kwa utumishi wake mbele ya Bwana. Kwa hiyo hata akiwa Babeli walitambua alijilinda na mabaya, alilinda maisha yake na vitu vyenye kuchukiza, kumchukiza Mungu wa mbinguni. Alilinda maisha yake mpaka wote wakajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mbarikiwe ninyi ambao mnaitwa mchungaji, unaitwa askofu, unaitwa jina lolote pale ofisini kwako, pale shuleni, pale si wapi, maana wanajua wewe unamtumikia Mungu wa mbinguni. Endelea hivyo. Hilo ndio kusudi letu, kusudi la Mungu kutuita sisi wote ili tuwe watumishi wake, tuliinue jina lake, tutangaze ukuu wake, tutangaze tabia yake, hata si kwa maneno, maisha yetu wenyewe ya uchamungu yahubiri watu wengine wajue sisi ni watumishi wa Bwana. Amen. Pale mtaani wajue, hata kama husemi sana, lakini maisha yako yahubiri. Ile ofisi wajue, hata kama husemi mengi. Pale sokoni wajue, wafanyabiashara wenzako wajue, wanafunzi shuleni watambue, Kwamba wewe unaye Mungu unayemcha, unamogopa na unamtumikia. Maana tunapomtumikia Bwana, utumishi wetu mojawapo ni kumcha Mungu, kumpenda yeye, kutokumtenda dhambi. Hiyo ni utumishi wetu namba moja mbele ya Bwana. Tunaogopa tusimkasirishe yeye, maana sisi ni watu wake. Ndio utumishi wetu namba moja. Danieli, mfalme anatambua haya anapomwambia, anapomsindikiza kwenye tundu la simba, Mungu wako unayemtumikia daima atakuokoa na hawa simba. Sijui alikuwa amejazwa na roho, sijui ilikuwa ni unabii, lolote lile, lakini ni kama anajua kwamba bila shaka Mungu wa Danieli ana nguvu, ingawa huyu ni mpagani. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Danieli akaweka kwenye tundu la simba, akalala usiku wote. Na usiku ule, maana mfalme alikuwa anampenda Danieli, hata ikulu vinanda vilinyamazishwa. Sitaki muziki hapa, nimefiwa na mtu muhimu sana. Kwa hiyo hakulala, asubuhi mapema na kwenda kuangalia kwenye tundu la simba, ndio anamkuta Danieli yuko katikati ya simba, hajakwaruzwa lolote, yuko salama salimini. Mfalme akamwambia Danieli, ali hai? Niko hai. Mungu wako anayemtumikia amekuokoa kabisa. Na unaona anamwita Danieli mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Watu wa Chanika, Mungu awabariki. Mungu asifiwe. Utumishi wa Danieli, maisha yake anatambulishwa kama yeye ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nataka kukwambia asubuhi ya leo, kama hujui kusudi la Yesu kukuokoa na kukuweka hapa pale unapokuwa, hapo ulipo, na ndio maana hajaja kukuchukua. Moja ya assignment ya kwanza, utumishi au wajibu wako namba moja, mtumikie Bwana. Maisha yako yamtumikie Bwana. Maisha yako yatangaze kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Amen. Sio watu wanauliza hapa, kuna mtu hapa ni mtumishi wa Bwana? Hapa hakuna mtu, hapa ni Waislamu tupo hapa. Wasisema hapa Waislamu tupo. Kuna kamlokole kamoja kako hapa. Unafahamika. Hata kama hausemi lakini unafahamika. Jamani, Yesu asifiwe. Unajulikana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Tuangalie kidogo maisha ya Danieli. Siri yake ya utumishi ilikuwa kwa nini alikuwa na utumishi wa Danieli hata na amefaulu kiasi hicho. Kwanza inaandikwa mstari wa sura ya 6 mstari wa 3. Jambo la kwanza, Danieli alionekana kuwa mtu bora au roho mtu bora kwa sababu alipata sifa kuliko wote. Kulikuwa na ubora katika maisha ya Danieli. Sura ya 6 ya Danieli mstari wa 3. Tusome. Ilimpendeza Dario mstari wa kwanza kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimia kumweka juu ya ufalme wote. Amekuwa the best, bora, sifa yake hiyo. Si pastor, si mchungaji, si mwinjilisti, lakini hapa Ikulu yeye ni mtumishi bora, mtumishi wa Bwana, analiinia inua jina la Bwana. Jamani, Yesu asifiwe. Akaonekana bora kuliko maafisa wengine wote, na kwa ajili ya ubora wake mfalme akaazimia ampandishe cheo, na ndio maana wakakasirika kutaka kummaliza. Kuliko mawaziri, kuliko nani. Kwa hiyo akaamua ampatie cheo kikubwa, labda awe waziri mkuu, labda awe nani. Kwa hiyo walipopata habari wakaanza kuweka mizengwe ili wahakikishe ya kwamba Hapatikana haya yote, ameshindwa. Lakini kuna jambo moja lingine tunapoendelea kutafakari maneno hayo, mstari wa 5 wa sura hiyo ya 6 inaandikwaje pale? Ndipo wale watu walio wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Maana yake kwa lugha nyingine, kwa maeneo mengine yote ya utendaji kazi wasingempata. Maana yake mwadilifu, mwaminifu, hana lawama, kokote wangemtafuta wasingeweza. Jamani, tukikaa popote pale kama watumishi wa Bwana, tuwe kama Danieli. Wasitafute maadui zako mahali ambapo utalaumiwa. Huko sio mwaminifu. Umeaminiwa mahali fulani, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Hapana jamani, Mungu ametuita tuwe wawakilishi wake. Na moja sifa hiyo ni kwamba tuwe watu wakitafuta kosa lolote katika maeneo mengine ya kawaida ya maisha yetu, wasionyeshe kidole mahali fulani, mahali fulani. Maisha yako yasionyeshwe kidole kwenye eneo lolote lile. Maana yake jitahidi uwezavyo kama mtumishi wa Bwana, kusitokee lawama ya aina yoyote na maeneo yoyote ya maisha yako. Adui yako anapokutafuta akose mahali pa kushika kwa ajili ya ubaya, kwa ajili ya lawama mbovu, kiasi kwamba akuondolee sifa kwamba hustahili kwa sababu ya lile na lile na lile. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Na ndio maana hata Mtume Paulo kwa Roho Mtakatifu anaandika katika Wakorintho wa pili nadhani, tusiwe kwazo la namna yoyote, bali katika kila eneo tujipatie sifa njema kama mawakili wa Kristo na kama watumishi wa Bwana. Na ameorodhesha mambo mengi pale, katika kufunga, katika utakatifu, katika hili, katika lile, katika lile, katika lile, katika lile. Ameorodhesha Paulo mambo mengi ya kwamba katika yote haya tusiwe kwazo na tusilaumiwe utumishi wetu, lakini katika kila eneo tujipatie sifa njema. Jitahidi mtumishi wa Bwana, katika eneo la ndoa yako usilaumiwe. Mahusiano yako na mmeo na mkeo watu wasilalamike. Jitahidi sana pale kazini usilaumiwe. Ukiaminiwa jambo fulani mambo yako yamekaa sawa sawa. Jitahidi sana sokoni pale usilaumiwe. Na kukumbusha wewe ni mtumishi wa Bwana. Usifikiri wewe ni kamtu mtu tu kama umeokoka. Wewe ni zaidi ya kamtu mtu. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Bwana wako anatazamia wewe umwakilishe pale vema. Umwakilishe vizuri unapokaa pale mtaani. Watu waone ya kwamba kwa kweli hapa tuna mtumishi wa Bwana. Hata kama husemi mengi, uwe mtu wa kutegemewa kwa mashauri, mtu wa kutegemewa kwa kuulizwa tufanye nini mtumishi wa Bwana. Watakupa na majina mengine ya utumishi wa uchungaji. Hata usiposema jamani mimi sio mchungaji, maisha yako yatangaze ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Huo ndio mwito wetu. Tumeitwa makusudi ya Mungu kuliinua jina la Mungu, kumwinua Yesu afahamike, ajulikane. Na Danieli akawa na maisha hayo kwamba wale waliokuwa wanampinga hawakupata nafasi popote pa kumlaumu, maana aliishi maisha ya uadilifu, uaminifu. Kwa hiyo walipotafuta mahali popote pa kukanyagia wakashindwa. Narudia tena wapendwa, ishi maisha ya uaminifu na uadilifu kama mtumishi wa Bwana, ili adui yako Na adui yetu shetani akose pa kukanyaga kukupata wewe. Maana kama utakaa hovyo hovyo atapata mahali pa kukanyaga ili akumalize. Lakini ukikaa sawa kama mtumishi wa Bwana, Mungu wako unayemtumikia anaweka ulinzi, anaweka uangalizi, anaweka ngome, hawatapata popote pa kupita. Hayo yawe maisha yako, usimpe nafasi adui. Maisha yako asimpe adui nafasi pa kukanyaga, akupige, akuue, akuamalize, akujeruhi. Funga kila mlango, hakikisha eneo lote ya kwamba maisha yako hayalaumi chochote. Unajua, tunapotembea sawa sawa na Mungu katika maisha yetu, hakuna mtu atatuweza kwa neno lolote. Na haya ninakumbusha na Roho Mtakatifu, Israeli akitoka Misri anaenda Kanaani na anapita katikati ya mataifa, anatikisa mataifa alikuwa anapita katika zile nchi, mpaka wa Moabu chini ya yule Balaki akahofu sana, akasema jamaa hawa wanalamba mataifa kama nini. Akamtafuta mchawi anaitwa Balaamu, njoo nilogee hawa watu, njoo nilanie. Balaamu akaahidiwa zawadi kubwa kubwa na nono na heshima nyingi sana, lakini alipoomba Mungu, si Mungu gani aliyemuomba, vyovyote vile, hata kama ni Mungu wa mbinguni, alikamwambia hutaweza wewe, usiende usiku, hutaenda. Akapata majibu. Baadaye akabembelezwa, tumekuahidi pesa nyingi na heshima kubwa, njoo. Akasema hapana, nimejaribu kuuliza kwa Mungu, amenikatalia. Akabembelezwa tena mpaka mara tatu, anapelekwa na watu wenye heshima kubwa zaidi, yani watu wenye heshima katika ufalme wa Moabu. Njoo, na mazawadi akaongezewa manono manono, marushwa, waloge hawa. Mwishoni alienda akakamaa akaenda. Lakini hata safari huko tunasoma punda, malaika wa Bwana akapanga kumpiga yeye huyu mfalme, na macho yake yamepofuka, yalipofushwa kwa sababu ya rushwa, zile amepofuka kwa sababu ya rushwa aliyopewa, ahadi nononono, kuinuliwa, utukufu wa dunia. Kwa hiyo hata haoni. Lakini punda akaona kwamba kuna malaika anamzuia, anajaribu kupita hapa, anajaribu kupita, mwisho punda akalala. Huyu jamaa akakasirika, akampiga punda kweli kweli. Punda akafungua mdomo wake akamwambia, mheshimiwa, umenipanda siku zote, imekuwaje leo unanipiga? Mbona unanionea? Kwa mara ya kwamba punda na afungua mdomo kumwambia huyu Balaki huyu Balaamu huyu. Akasema na mimi hata mimi nashangaa. Baadaye macho yake akafunguka, akaona kulikuwa na malaika na upanga anataka kumkata. Kwa hiyo punda ameshaona malaika, lakini yeye huyu haoni kwa sababu ya upofu wa ahadi na pesa na mambo mengine, haoni hayo. Lakini kwa kifupi, mwisho alikwenda. Alipoenda tunasoma akajaribu kutengeneza jukwaa kubwa, akatupa lawama kwa Israeli na laana na ulozi wake, akashindwa. Akajaribu mara nyingine, akashindwa. Jukwaa likabadilishwa, akaweka pande mwingine, akashindwa. Jukwaa likabadilishwa, likahamishwa mahali pengine, akashindwa. Na kila alipokuwa anatupa ile laana na uchawi, katikati ya njia mambo yake yalibadilishwa, ikawa baraka kwa Israeli. Baada ya kushinda mara zote hizi, Balaamu akamwambia Balaki, nitakufundisha mtego. Ukitaka kuweza hawa watu hutawaweza, lakini ukitaka kuwaweza hawa, anza kushirikiana na wao, jengeni urafiki na waalikeni kwenye sherehe zenu na kwenye sherehe zao, lakini pia waanze kuabudu miungu yenu. Zaidi ya yote, wanawake wenu wajirahisi kwa hawa wa Moabu, wafanye uasherati nao, na kwa njia hiyo Mungu wao atawapa kisogo na utawapata kwa kuwashinda kwa urahisi. Maneno yale yanazungumza nini? Yanazungumza ya kwamba adui hatatupata isipokuwa dhambi ikiingia katikati yetu, Isipokuwa mahusiano yetu na Mungu yakiharibika, Mungu anatupa kisogo na adui yetu anatupata kwa urahisi sana. Kwa hiyo nataka kukutia moyo mtumishi wa Bwana na kukuhimiza unapoendelea katika utumishi huu, ndiyo kuna mapingamizi, ndiyo kuna vita, ndiyo kuna mambo yatainuka kinyume na wewe, lakini nataka kukuambia Mungu wako wa Israeli, Mungu wa Israeli aliye pamoja na wewe amesema, ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, hakuna anayeweza kukuweza wewe hata mmoja. Katika vita yoyote, Mungu akiwa na wewe hakuna kitu kitaharibika. Na kama ni hivyo, moja, maisha yetu na bidii yetu tufanye yote tuwezayo tuhakikishe ya kwamba Mungu hatupi kisogo. Tuhakikishe Mungu haoni jambo moyoni mwetu litakalomsikitisha atupe kisogo na atuache. Na akituacha tunalogeka kwa urahisi. Akituacha tunashindwa kwa urahisi. Akituacha maadui zetu wanatupata kwa urahisi. Kwa sababu hiyo ni muhimu tuendelee kulinda mahusiano yetu na Mungu. Haya yanatusaidia kama Danieli aliendelea kujilinda na mambo yote ambayo yangeweza kupata nafasi maadui zake kumwangamiza. Na kwa sababu hiyo yeye alilinda, na kwa sababu hiyo akawa mshindi. Mungu wake, kwa sababu ya usimamo wake katika Bwana, yeye hakumwacha. Katika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza inaandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatetemeka. Amina. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatashindwa, hawatatetemeka. Endelea kumtumaini Bwana na kumwamini Bwana, na yeye atakusaidia na hautashindwa. Utakuwa kama mlima Sayuni, hautatikisika, hautashinda, hautashindwa. Utashinda na utashinda na utashinda. Jamani, Yesu asifiwe sana. Msimamo wa Danieli ukasababisha mfalme aanze kuhubiri mwenyewe ya kwamba Danieli ni mtumishi wa Mungu. Siri ya mafanikio ya Danieli nimesema, ya kwanza alikuwa na roho ya bora juu ya maisha yake. Roho Mtakatifu, wapendwa, ni moja ya nguvu yetu. Roho Mtakatifu ni msaada wako Mpentekoste. Na nataka kusema ni zaidi ya hayo wa ndugu zangu. Roho Mtakatifu haji tu kwa sababu atujaze nguvu ya utumishi kwa ajili ya kunena Injili, lakini pia atusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Ukiendelea kujenga mahusiano yako na yeye, hata pale kazini, atakufunulia vitu vingine ambavyo watu wengine wangekuwa yamewashinda. Unaleta wazo la hekima na la busara, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yako wewe. Mpaka wanashangaa kuna nini kwa mtu huyu, maana roho bora ikiwa juu yako. Jamani, Yesu asifiwe sana. Sio tu yupo kwa sababu ya tunena kwa lugha, lakini pia hata tusaidie katika kutatua mambo mengine hata makazini, tukimtegemea yeye. Miaka michache nilikuwa nasoma gazeti fulani, sasa si gazeti gani hapa kwetu, nikapata habari, nikasoma ushuhuda wa daktari mmoja, ndugu yetu alikuwa TAG, sasa ni daktari nani sijui, ameokoka, alikuwa anafanya kazi hapa Muhimbili, alisimamia operation za kutisha, lakini anasimulia kila mara kabla hajaingia kwenye operation anamuomba Roho Mtakatifu, nisaidie, niongoze. Roho Mtakatifu anamuongoza, anafanya operation ambazo watu wengine hawawezi kujua ni nini hiyo. Maana roho ya Bwana iliyo bora ikiwa juu yetu, atakusaidia hata katika kutatua kwenye mitambo yako unakofanya kazi. Nina injinia mmoja wa mambo ya madini aliniambia Mungu amemsaidia sana, amemwinua hata kuliko wazungu kwenye mamigodi makubwa huko magharibi. Anasema mahali pengine mashine imeshindikana, hata wazungu wanashindwa la kufanya, Lakini yeye akifika ameomba Mungu, anasikia wazo linakuja, Roho Mtakatifu anamwambia waambie wafungue hapo. Wanapofungua tayari anaweza kugundua shida iliyopo pale, anatatua shida zote zile, mpaka wote hata wazungu mainjinia wa maarufu wanampiga saluti. Ni nini? Kwa sababu yeye ni mtumishi wa Bwana hata pale anapokuwa, anamwezesha hata katika ile kazi anayoifanya. Roho bora ya Mungu ikiwa juu yako itakuongoza, itakusaidia. Wewe ni mtumishi wa Bwana, ili pale unapokuwa jina la Bwana likainuliwe na likatukuzwe. Amen. Yule ndugu ameendelea kupandishwa, mwisho aliamua aache tu, anasema mimi nakaa nyumbani, lakini wanamuita kila wakati, mara Rwanda, juzi aniaga anakwenda West Africa, anaenda kwenye mamigodi makubwa kama mshauri tu, consultant. Kwa sababu, lakini mtu huyu kwa sababu anajitambua kama mtumishi wa Bwana, kila mara nikizungumza naye anasema nimemaliza maombi ya kumfunga siku 5 kavu, yeye na mkewe. Sio kwa sababu hana shida ya pesa, anatambua nafasi yake kwa mtumishi wa Bwana. Anasema nimekutana na uchawi mwingi kwenye migodi hiyo, watu wanajipanga kuniroga, kunimaliza. Mimi naingia kwenye maombi siku 5 kavu au siku 3 kavu, namtafuta Bwana, na baadaye wote wananitetemeka, wanaogopa. Anasema mtu mmoja alijaribu kufanya haya, kesho yake alifikiri sitaamka. Nilipokutana naye asubuhi yake akakimbia kabisa, maana alishangaa, nini niko mzima, sijaathirika, kuna nini kimetokea? Yeye alikuwa anaamini zile nguvu zake sana. Ndugu zangu watumishi wa Bwana, Mungu ametuita tumtumikie yeye, na moja yake tuinue jina lake, lakini kupitia roho bora kutoka kwa Bwana atasimama na wewe katika maisha yako ya kila siku. Katika masomo mpe nafasi, katika kazi mpe nafasi, katika ndoa mpe nafasi, na kwa njia hiyo utafaulu katika utumishi wako na mtumikia Bwana. Jamani, Yesu asifiwe sana. Nikisema maneno haya ninakumbushwa habari ya Yusufu. Yusufu mnakumbuka alivyopatikana kule Misri baada ya ndoto kuwashinda wanajimu na wasomi na maprofesa na wengine wote kutafsiri ndoto ya mfalme Farao. Mfungwa wa Farao aliyekuwa amefungwa gerezani akakumbuka aliwahi kuota ndoto zikamsumbua. Kwa hiyo akasema kuna mtu kule Mwebrania atatusaidia. Alipoletwa kijana mfungwa huyu, ingawa hata hivyo sifa zake za kuingia gerezani hazikuwa nzuri sana machoni pa watu, maana alisingiziwa. Lakini bado Mungu alimsafisha hiyo rekodi yake mbaya ya kusingizwa kwamba alitaka kubaka mke wa bosi ikafutwa, na baadaye akaenda kwa Farao na akaanza kutafsiri. Na alipoanza kuambiwa ile ndoto, hata hakuijua ndoto iko namna gani. Lakini tunasoma Yusuf anasema kazi ya kutafsiri ndoto ni ya Bwana, na baadaye akaanza kueleza ndoto ilivyo, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mfalme akashangaa sana. Na matokeo yake sasa akatoa ushauri. Sasa mheshimiwa, kwa sababu kuna miaka ya njaa, miaka 7 ya chakula, miaka ile 7 ya chakula itakapokuwa tunavuna, yatengenezwe maghala, zitafutwe mbegu, watu wagawiwe, wagawiwe walime mashamba, tukusanye kwa miaka hiyo yote 7 kuweka maakiba ya chakula kwenye maghala makubwa makubwa, ili tuhifadhi kwa ajili ya miaka 7 ya njaa itakayokuja. Unasikia baada ya ushauri ule, unasikia mfalme anasemaje? Sasa tutapata wapi mtu mwenye roho ya Mungu kama wewe? Si ni wewe tu ambaye ndio una roho ya Bwana, si ndio usimamia hili zoezi? Kwa sababu Farao alijua hii si kitu cha kawaida, ni Roho Mtakatifu amemsaidia kutambua haya, kupanga haya, kujua haya. Na kweli Yusufu akasimamia, akawekwa na kupandishwa daraja, na akawa mtumishi wa Bwana wa Mungu bora katika Misri. Na Misri ikamtambua Mungu wa Yusufu kupitia Roho wake Mtakatifu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Maisha ya Danieli pia alikuwa mtu mwaminifu. Yeye alikuwa mtu mwaminifu sana, alichukia dhambi. Mstari wa 4 unazungumza jambo hilo, ya kwamba katika jambo lolote wasingempata Danieli, lakini kwa sababu ya kusimama kwake vizuri kwa uaminifu, Ndio maana hawakuweza kumpata. Kazini kwake alikuwa mtu mwaminifu. Mwaminifu, maana hawakuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Unataka kuwa mtumishi wa Bwana mzuri, jameni, uwe mwaminifu pale umewekwa. Watu wa Mungu tuwe waaminifu. Watu wa Yesu tuwe waaminifu. Inaniuma sana kusikia watu wakisema ukiajiri mlokole umepoteza muda. Si mateso, si matusi kwetu, si mbaya mno. Yaani sisi tukataliwe kuajiriwa kwa sababu tunakosa uaminifu. Jameni, watu wa Mungu, hapana. Sisi tungepaswa kuwa watu wa kukimbiliwa na watu. Tafuta kijana mlokole, ukimweka kwenye duka lako hakika mambo hayataharibika. Tafuta mlokole, mweke kwenye hoteli yako, mambo yatakaa vizuri. Tafuta mtu mlokole asimamie shamba lako. Tafuta mtu mlokole atafute asimamie nyumba yako. Na hapo ukiwa pale unamwakilisha Mungu wako. Ni aibu kubwa sana kwetu. Nasema tena, ni aibu kubwa sana kwetu. Si Mungu na atuhurumie. Si Mungu na atusaidie. Si Mungu na atuokoe. Kama wewe unasikia sawa tu hivyo, mimi sisikii sawa. Tukitukanwa, tukilaumiwa namna hiyo, tukikashifiwa namna ile, afadhali hata Petro anafundisha, Yesu na Petro ameandika, ni afadhali tuteswe kwa sababu ya kutenda haki kuliko kuteswa kwa sababu tumefanya mabaya, tunalaumiwa kwa hicho. Hapana, haistahili hivyo. Kwa hiyo wapendwa, Danieli alikuwa mtu mwaminifu. Hakubaya, uovu, dhambi haikuonekana katika maisha yake, na ndio maana akajipatia sifa nzuri sana. Mstari wa 22 wa sura hiyo hiyo, ndipo mfalme sura ya 22 mstari wa 22, mstari wa 22 sura hiyo hiyo ya 6, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa nini? Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Unaweza kusema hivyo hata wewe leo, sina hatia, sina kosa, sina lawama mbele ya shetani huyu, mbele ya simba huyu, mbele ya mtu huyu, sina hatia. Danieli anasema kwa ujasiri mbele ya mfalme, anamwambia sikuwa na hatia kwa hawa simba, na hata wanajua kabisa kwamba mimi sina hatia yoyote, sijakosa. Nalaumiwa bure, nasingiziwa bure, nazushiwa mambo wala sio hayo, sio maisha yangu eti. Danieli anazungumza kwa ujasiri sana mbele ya mfalme, anamwambia sikuwa na hatia mbele za hawa simba. Lakini pia anasemaje tena, mbele yako e mfalme sikukosa neno, sijakosa neno, sina hatia kwa simba, sina hatia kwako, sijakosa hata kwako mfalme. Kwa hiyo haya yote ninasingiziwa tu, sina hatia. Watu wa Yesu, watumishi wa Bwana, si Mungu na atusaidie ndugu zangu, tuwe kama Danieli ili tumwakilishe Mungu wetu vizuri katikati ya upagani na giza, katikati ya watu wasiomjua Mungu, watambue ya kwamba sisi ni watumishi wake na hatuna hatia yoyote na Mungu. Na unajua matokeo yake ilikuwaje? Kwa sababu ya uadilifu na uaminifu wa Danieli, Danieli anaongeza, Mungu ametuma malaika zake wanilinde, maana sikuwa na hatia. Unapoendelea maisha ya uadilifu na uaminifu, malaika wa Bwana kwa kadri ya Zaburi hufanya kituo kwao wamchao Bwana. Malaika watakuwa na wewe, utalindwa, utatunzwa katikati ya maadui, malaika watakusaidia. Lakini jambo lingine la Danieli, alikuwa mtu wa maombi. Mstari wa 10 wa sura ya 6. Alikuwa mtu wa maombi. Utumishi wetu tunahitaji pia kuwa na muda wa kutosha kumwomba Bwana. Omba Mungu. Moja ya mambo ambayo miaka nimehimizwa na Mungu kuhimiza watu kutafuta uso wa Bwana. Omba, jizoeze kumwomba Mungu kila siku. Hata sio lazima kufunga, lakini angalau inua kiwango chako cha kuomba kutoka dakika 5, 6, 7, dakika 15, nusu saa, hata lisali moja kila siku. Hapo utaona ushindi dhidi ya maadui na vita vyote vinainuka kinyume na wewe. Danieli alikuwa mwombaji, na inaandikwa aliomba mara tatu kila siku. Mstari wa 10 unasema hivyo. Alipoona sheria imetiwa sahihi, akafungua madirisha yake kukabili Yerusalemu, akaomba mara tatu kwa siku, kila wakati, kila mara. Asubuhi ameomba, mchana ameomba, na jioni ameomba. Maisha yetu watumishi wa Bwana yawe maisha ya maombi, tutafaulu katika utumishi wetu. Jizoeze kuomba, jizoeze kutafuta uso wa Bwana daima. Ikiwezekana kila wiki hakikisha una siku yako ya kufunga na kuomba bila programu ya kanisa. Una wakati wako na Mungu, unapeleka maisha yako, unaungama, unatengeneza mahusiano yako na Mungu sawa sawa, unamruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Na kwa hiyo jitengenezee desturi ya kuwa mtu wa maombi. Wanaweza kuniambia mimi nina mambo mengi sana. Huwezi kuona mambo mengi kama Danieli alivyokuwa nayo. Kumbuka alikuwa afisa wa hali ya juu katika ikulu ya Babeli. Ni shughuli busy kweli kweli, mara hii, mara hii, mara ile, mara ile, ile, mara ile. Lakini alijua ili niweze kukabili mambo haya na majukumu haya niyafanye vizuri, namhitaji Mungu. Ndio maana kila wakati asubuhi anaanza muda wake na Bwana, naiweka siku mbele yako Bwana, niongoze, nisaidie, nipe busara, nipe hekima, nipe majawabu yanayotokana na watu, nipe washauri kutoka mwema kutoka kwako. Ana muda na Mungu asubuhi. Mchana pia akipata nafasi, wengine wakienda lunch huko pia anapata nafasi hata dakika 15 anaomba Mungu. Jioni vivyo hivyo. Maisha ya Danieli yalijaa maisha ya kuomba. Utumishi wowote wa Mungu, watumishi wa Bwana wenzangu, hautafanikiwa, hautafaulu, hautakuwa na matokeo tukipuuza maombi. Utumishi huu tulionao, hata kwenye biashara yako, hata kwenye nini, maana hata kwenye biashara kuna mavita ya mapepo. Usipoomba kuombea shughuli yako hiyo ya biashara, nimesema mara zote, utatafuta mbadala. Ndio unakuta tunao watu hapa katikati yetu bado wanahilizi, wanaenda kwa waganga kuweka hilizi kwenye biashara zao, hata kwenye meza zao, hata kwenye cherehani zao, hata ofisini kwao, kwa sababu hawataki kuomba. Lakini nataka kukuambia maombi ni ulinzi wako popote unapokuwa. Adui akitafuta kutaka kukudhuru atapita wapi? Maana umetengeneza ngome ya maombi. Shuleni kuna ngome ya maombi, kazini kuna ngome ya maombi, kwenye biashara yako unaifukiza na maombi. Mko hapa mnafanya biashara, sijui hata mnaombeaga biashara asubuhi kabla hujafungua duka lako. Nenda kwa imani nyingine, kabla hawajafungua duka wanadua kwa miungu yao. Sasa wewe Mungu wako je? Mungu wako je? Sipiga dua hapo, mwite Bwana, tamalaki hii biashara yangu leo asubuhi Bwana, kona zote Mungu, hii meza, piga dua pale, sindika hiyo na maombi.
Mafanikio yatakuja, utakuwa mtumishi wa Bwana, mambo yatanyooka. Lakini tunataka kuishi maisha ya dini dini? Hapana. Tunamhitaji Mungu tukijua sisi ni watumishi wa Bwana ili tumtumikie vizuri Mungu katika shughuli zetu zote. Maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Maombi ni muhimu sana. Juzi juzi nilikuwa nashughulikia mambo fulani ya kwangu kule nyumbani. Nikaamka duka moja la wauza vitambaa vya masofa. Kutengeneza sofa. Kwa hiyo nikaamka mapema nikaenda pale, nilikuwa na mambo mengine na siku nzima, nikawahi pale kwenye hiyo duka. Nilipofika ndio wanafungua. Walipofungua, oh, Baba Askofu umefanya vizuri kufika. Sio walinijuaje mimi siwajui, lakini naona ni watu wa imani. Wananifahamu, siwajui, si washirika wangu, lakini ni kama wananifahamu. Kabla hatujaanza mzee, umetukuta ndio tunafungua. Sasa tunataka kuanza ibada. Wanakutanika wote huko ndani, hata na wafanyakazi wengine wa imani ambao sio yao, lakini na wao lazima washiriki. Wakaimba kawimbo, walipomaliza wakaniambia tuombee siku ya leo. Wakanipa nafasi nikaomba. Nikashirikana na wao kabla hawajaanza kufungua. Wamefungua kidogo, lakini wanataka kwanza wanaanza ibada na Mungu. Watumishi wa Mungu wenzangu, unaanza ibada na Bwana kwenye hiyo kioski chako. Danieli alikuwa mwombaji, na hiyo ilikuwa ni siri yake ya kufanikiwa. Jambo la lingine ya siri ya Danieli, alikataa, hakukubali kuikana imani yake. Hakukubali kuikana imani yake. Tunaona msimamo wake katika sura ya kwanza ya Danieli ule mstari wa 8. Sura ya kwanza ya Danieli ule mstari wa 8. Hapo hakukataa imani yake. Nisome hiyo na kumalizia malizia, maana tuna kazi zingine ziko mbele yetu. Tuanze mstari wa 6 basi. Katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Anaisimamia imani yake katika chuo kikuu akiwa mwanafunzi. Ukisoma kuanzia mahali wakati alichaguliwa ili aingie chuo kikuu cha Babeli, na alipofika pale sasa yeye akamwambia yule anayesimamia chakula chote, tafadhali mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu ya chakula chako kunatutendea, lakini sisi au mimi na wenzangu hatuko tayari kwa hicho chakula. Endelea kusoma baadaye utaona ya kwamba huyu mnyweshaji au mtawashi anayekuwa anahudumia chakula anasema mtaniweka kwenye hatari, maana mfalme amelipa pesa nyingi, mlishwe vizuri, mle vizuri, mpate chakula, kinywaji kizuri, halafu msome vizuri. Sasa akiona mnakonda konda, mtaweka maisha yangu katika hatari. Daniel akamwambia, tujaribu siku 10 tu. Sisi tutakula maji. Ukisoma pale imeandikwa tutakunywa maji na tutakula mtama. Chakula ambacho wakati mwingine si cha fahari sana. Lakini kwa nini amekataa chakula cha mfalme? Ukisoma baadaye, chakula cha mfalme kilikuwa na unajisi, kuchafua imani yake. Maana kilipokuwa kinatengenezwa kilikuwa kinapelekwa kwa miungu ya Babeli, kinafukizwa, halafu ndio wanapewa hawa wote. Sasa Danieli alipogundua hayo akasema, hapana, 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 sitajichafua, sitajichafua, sitajitia unajisi kwa chakula hiki. Mimi nitakula chakula cha kawaida, nisiharibu imani yangu. Alisimama na kuisimamia imani yake Akijua yeye ni mtumishi wa Bwana hata kama ni Babeli huko, akijua hata kama yuko mbali na mchungaji wake, yuko mbali na wanakwaya wenzake, yuko mbali na watu wanaomfahamu, lakini alijua mimi ni mtumishi wa Mungu hapa Babeli, haiwezekani kujichafua na kuharibu mahusiano yangu na Mungu. Basi kwa shingo mpande mnyweshaji akakubali kwamba sawa. Tunasoma ya kwamba baadaye akawapa chakula, kwa maana alimwambia Danieli, tujaribu siku 10 utaona hali yetu. Siku 10 jamaa wanakula chakula cha kawaida. Ukisoma baadaye unaona inaandikwa mwisho wake wakawa bora kuliko wanafunzi wengine. Mitihani wakashinda vizuri, afya zao zikawa nzuri zaidi kuliko wale, kwa sababu waliisimamia imani yao. Ndugu zangu watumishi wa Bwana, Mungu ametuita sisi kwa ajili yake ili tuwe watumishi wake. Popote tunapokuwa, tusisahau tumeitwa, tumeokolewa kwa sababu ya makusudi yake. Na kusudi mojawapo ni utumishi wa kumtumikia Bwana. Na utumishi wa kumtumikia Bwana nimeufafanua kwa hapana sana, kuwa mwakilishi wa Mungu popote ninapokuwa. Maisha yako yahubiri, mwenendo wako uzungumze, wewe ni mtumishi wa Bwana. Hata kama husemi mengi, umejazwa Roho Mtakatifu ili uwe mtumishi wa Mungu katika ile ofisi, katika ile nyumba, pale kazini, pale unapoishi. Mungu amekuita uwe mtumishi wa Bwana, umuwakilishe Mungu. Baada ya hii vita ya Irani inaendelea, nimekuwa nikisoma na wengine mnasoma nadhani kwenye YouTube. Mungu anawatokea ndugu zetu wa Irani wengi ambao ni Waislamu kule. Wengi wanaokoka. Wengi wanaokoka. Sasa kuna kaishu kamoja kadogo ambako dada ametoka, nadhani kwa ametoka Kenya ama sio Kenya ama sio Burundi ama sio Ethiopia, lakini Mkristo. Amekaa kwenye familia ya hawa ndugu. Ni matajiri, wana mali nyingi, wana kila kitu. Baadaye kijana wao mmoja wakamsomesha, wakampeleka mpaka Marekani kwa gharama kubwa, wanabadilisha magari wawezavyo. Na walipofika Marekani, kijana huyu akapata marafiki fulani. Baadaye wakapanga safari kwenda Sudan kutembea. Walipofika Sudani wakatekwa. Kutekwa walikuwa kama wane hivi. Wakasambaratisha wenzake wote wakakimbia. Huyu kijana wa Kiarabu akakamatwa, wa Kiirani akakamatwa na wakampeleka wakamficha. Familia ile inasema sisi ni wenye pesa, matajiri wakubwa. Sisi tu wenye heshima kubwa sana katika nchi hii. Tunajulikana hata kwa mfalme, tunajulikana kwa mamlaka ya serikali. Niliwaambia wote wafanye wawezavyo, wasaidie mtoto wangu apatikane. Tulimpenda mtoto wetu sana. Anasema wakajaribu walivyoweza, ikashindikana. Serikali ya Irani wakajaribu, wakazungumza na serikali ya Sudani, hamna, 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 hamna. Wakajaribu wawezavyo, hakuna. Mwezi mwingine, mwezi mwingine, hakuna. Wakatuma hata watu kwenda kupeleleza kule na maafisa wa serikali kule kusaidia, wakarudi hawajafanyikiwa wala fununu zozote. Sasa watu hao walikuwa ni wanamcha Mungu wao, ule Mungu wao. Wanaomba sala kila siku, wanaomba sala kila siku, wanaomba sala kila siku, wanaomba sala kila siku. Baada ya muda na juhudi zote ziliposhindikana, siku moja familia yote imekusanyika, wanasikitika sasa, kwa sababu sasa miezi mitatu karibu inafika wanne hawana taarifa ya huyo kijana hata, na juhudi zote za kiserikali zimetumika, imeshindikana. Dada mmoja ambaye alikuwa house girl katika ile nyumba, Mkristo, mtumishi wa Bwana, akasema mniruhusu na mimi nimuombe Mungu wangu katika shida hii, tuombe kwa upole sana. Sasa kwa sababu wamejaribu njia zote na sala zote zao imeshindikana. Unajua shida ikitokea mahali, mtu yuko tayari kusikia msaada kokote pale. Hawali vizuri, wanahangaika, wana mali, matajiri, wana sifa, wana uwezo, imeshindikana.
Akamwambia omba. Sasa Veronica sio nani jina la Kikristo. Akapiga magoti ile mdada. Lakini wakati mama anaendelea kuomba kule chumbani, naomba Mungu tengeneza njia, Mungu fanya kitu, Yesu tokea. Sasa alipopata nafasi aombe, akapiga magoti akaanza kumwambia Yesu, akamwita Yesu, jitukuze wewe, saidia huyo kijana mahala alipo, mlinde kwanza, lakini pia ninaomba utengeneze njia yoyote ya kwamba atoke huyo kijana. Kwa hiyo tengeneza barabara, mtoe kule liko, wewe unafahamu alipo Yesu. Akaomba kama dakika 15, anashuhudia huyu mtu kwenye YouTube, huyu familia hiyo, sio ile dada, familia ya hao watu wanaeleza hayo mambo. Baadaye amemaliza ile dada, wakaendeleza maombi wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya pili. Yule dada akaota ndoto ni kwamba yule kijana alikuwa mahali fulani amefungwa minyororo, akakemea yale minyororo yalikuwa amefungwa na kamba zote, kaona kama maono hivi. Na baadaye akasema atoke huko baada ya muda, na amtoke ili Mungu amlete atokee. Na kweli ikatokea hiyo. Baada ya muda, usiku mmoja, Yesu akatokea kwenye ile gereza alipokuwa amefungwa yule kijana. Akaenda pale akamwambia, mimi ni Yesu, nitakusaidia kutoka katika hiyo shida. Kamba zikalegezwa zote. Akamwambia nifuate. Akatoka kwenye ile kifungo alichokuwa amefungiwa kwenye chumba fulani, si wapi. Akamfuata akampeleka mpaka katikati ya mji siku saa 9. Akamwambia umekuwa huru, nenda. Hajui aende wapi, lakini akaenda kama ilivyokuwa inatokea katika Biblia, katika Matendo ya Mitume. Huyo akauliza polisi, akaenda polisi akajieleza, mimi ni kijana 1 2 3 4, nilikuwa natoka Irani, lakini nilikuwa nasoma Marekani, tulikuja kutembea hapa, sasa nilitekwa karibu mwezi mzima, lakini sasa kuna mtu amenitokea, amenitoa kwenye hiyo kifungo, nataka mwapigie. Alikumbuka tu namba za ndogo za wazazi wake, akapiga simu akamwambia mwapigie simu hawa, anaambia polisi. Kesho yake, siku baada hayo, kesho yake simu ikapigwa. Yule baba anaangalia ni namba geni tena kutoka Sudani. Akaambiwa sisi ni polisi, kuna kijana wako alikuwa, nadhani umemtafuta kwa muda, anajieleza kwamba wewe ni mwanae, sasa tunaye yuko hapa mikononi mwenu. Anasema yule baba hakuamini, maana walijaribu njia yote imeshindikana. Lakini kumbe maombi yale ya yule mdada mtumishi wa Bwana katika nyumba ile yamefanya kazi. Ndani ya wiki 2 Bwana amemtoa na amemleta. Baada ya hapo akaambia serikali ya Irani wafanye mipango yule mtoto aletwe. Kijana ikapelekwa private jet mpaka Sudani kwenda kuchukua mali kwa familia ya matajiri, wana pesa nyingi sana. Wakamleta. Anasema wana uwanja wa ndege kumpokea, hawakuamini. Maana nguvu zote za kawaida zilishindikana, lakini maombi ya Yesu na maombi ya mtumishi wa Bwana mdada huyu house girl, mambo yametendeka. Nina shuhuda kama hizo nyingi tu. Nataka kukuhimiza, nataka kutia moyo mdada, msichana, tumikia Yesu. Wewe ni mtumishi wa Bwana, amekuokoa. Unaweza kuleta mabadiliko. Matokeo ya huyu kijana kurudi, familia yote hiyo waliokoka na wakampa Yesu maisha yao wote, familia nzima wakaokoka, wakasema tutamfuata huyo Yesu wako, na wakaendelea na ibada kila wakati, wakakuwa katika imani. Mwisho wakasema tunakaa, nadhani haikuwa Iran, ilikuwa Saudi Arabia. Anasema ni marufuku kuwa na Yesu hapa, kwa sababu hiyo tufanye mbinu. Wakafanya nchi zote na kila kitu, wakahamia, wameenda nchi zingine ambako Ukristo na imani inakubalika. Sasa ndio wanasimulia hadithi hiyo ambayo ilitokea. Lakini nani alisababisha mambo haya? Familia ya kitajiri na watu hawa kwa nyumba nzima, mtumishi wa Mungu dada fulani ambaye Yesu amempeleka katika nchi hiyo. Ni unaweza kudharau kazi yake ya houseboy, lakini ana ya house girl, lakini ana Yesu, anajua niko hapa nimuwakilishe Yesu katika maisha yangu. Watumishi wa Bwana, Mungu ametuita ili tuwe watumishi wake. Nataka kumaliza kusema kwamba mtumikie Bwana, ishi kwa kufanya Yesu na Mungu ajulikane.
Mungu awabariki kwa maneno haya. Amina. Ni neema, ni neema, ni neema imenileta hapa. Praise, mnisaidie nyinyi waimbaji wazuri wa sauti. Nilikuwa mwimbaji wa zamani, sasa mimi zimependwa, zilipendwa. Ni neema, tusimame. Ni neema, ni neema imenileta hapa. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema imenileta. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema imenileta. Sikustahili, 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 sikustahili. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema imenileta. Tuongeze kaspidi kidogo na ngoma zikipigwa. Ni neema, ni